Ndugu katika Kristo Yesu, chochote ambacho kinakubaliwa na wengi kwenye mambo ya imani, unatakiwa upate uthibitisho kwamba ni Roho Mtakatifu. Kusema anahubiri utakatifu sio shida, maana kuna kuhubiri utakatifu kwa sehemu, lakini kuna eneo ambalo shetani anaweka uzito, inahitajika maarifa ya juu kuvuka hilo eneo. Huyo kiongozi asipovuka, ndipo shetani atatumia kama silaha kuangamiza kanisa. Ngoja nikusomee maandiko matatu ambayo yatakupa idadi kamili ya wangapi ambao Mungu atawanyakua. Ukisoma katika kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 31 imeandikwa, lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Mathayo sura ya 7 mstari wa 14, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 7, tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Haleluya. Sasa mpaka dakika hii kuna watu hawana Roho Mtakatifu. Yaani hiko ni kigezo cha kwanza cha wewe kukosa kunyakuliwa au kuingia mbinguni. Wengine wana Roho Mtakatifu lakini hawajui ni namna gani anazungumza, ni namna gani ya kuthibitisha jambo. Yaani wao wanaongozwa na hisia au ni watu wa kuangalia mwilini kwamba okay, hiki kitu watu wameunga mkono kitakuwa ni kitu sahihi. Hiki kitu kimeangaliwa na watu wengi, kimekubaliwa na watu wengi, basi hiki kitu ndo cha kufuata. Ninajua ninavyozungumza hivi kuna mtu ambaye ninasema naye. Vipo vitu, yapo mambo ndani ya kanisa hadi leo ukiyasikia yanakupa sintofahamu. Kwa sababu gani? Kila anayekuja anatumia Biblia. Sasa atakaye kusaidia ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Ni wakati wa kupambanua. Chukua yote ambayo umesikia yanakupa utata. Bwana Yesu Kristo anataka uombe upate uthibitisho, maana kila mtu atabeba furushi lake. Hiyo siku utasema kwamba nilimsikia fulani anasema, nilimsikia fulani na alitumia maandiko ndio maana nikafata, ndio maana leo nimeshuka hapa, niko mahali hapa. Hapana, kila mtu atabeba furushi lake. Roho Mtakatifu kaachiliwa kwa kila mtu. Kitu kinachotokea sasa hivi katika kanisa ni kile ambacho wale waliotutangulia walifanya. Sasa yameandikwa ili sisi tujifunze. Unakumbuka katika maandiko matakatifu yule nabii kijana na mzee, kilichomponza ni baada ya kusikia yale maneno, zile taarifa hakuthibitisha kwa Mungu, moja kwa moja akaenda kutendea kazi na mauti ikampata. Ndivyo hivyo itatokea kwako ambao huthibitishi kwa Roho Mtakatifu.